Akiwa na vazi lake la nywele ndefu na mlegevu, Abdalla Ahmed amekuwa akijua kwamba uchaguzi wake wa maisha unaleta shida nchini Sudani, ambako Warastafari waliokandamizwa kwa muda mrefu wanasema wanalengwa upya. Ahmed mwenye umri wa miaka 31 kwa miaka mingi amekuwa akivutiwa na mila ya Rastafari ambayo iliibuka nchini Jamaika karne iliyopita, na kwake anawakilisha kusema ukweli, kuwa jasiri, kupigania haki. Idadi ya wafuasi wa Rastafari nchini Sudan haijulikani, na jumuiya hiyo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikiishi chini ya ardhi chini ya utawala wa kimila wa Omar al-Bashir ambaye aliondolewa madarakani Aprili 19 kufuatia maandamano makubwa dhidi ya utawala wake.
يعني مثلا أيام المواكب بتذكر.
Wakati wa maandamano ya kumpinga Omar al-Bashir, nilijua kwamba nikikamatwa, wao vikosi vya usalama wataninyoa kichwa changu. Ilikuwa ni motisha yangu kuendelea kukimbia kutoka kwa vikosi vya usalama. Ilikuwa mbaya sana na ninahisi tabia kutoka kwa mamlaka imerejea.
Lakini muda mfupi wa uhuru haukudumu, kwani kipindi cha mpito cha baada ya Bashir kwa utawala wa kiraia kuzuiliwa mwaka jana wakati mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan alipoongoza mapinduzi ya kijeshi. Rastafarianism inamchukulia mfalme wa zamani wa Ethiopia Haile Selassie kuwa masihi wake, lakini kama wafuasi wengi nchini Sudani, Ahmed anasema kwamba aliiona sio kama dini bali ni mtindo wa maisha. Chini ya Bashir, wanajamii walikuwa wakinyanyaswa mara kwa mara, kunyolewa nywele zao na kukabiliwa na mateso chini ya sheria kali za utaratibu wa umma zinazozuia jinsi watu wanavyovaa au kujiendesha hadharani. Ahmed anasema alikamatwa na dawa za kulevya mwaka 2017 alipokuwa akicheza muziki hadharani na alichapwa viboko 20. Wafuasi wa mila ya Rastafari daima wamekuwa walengwa rahisi kwa vikosi vya usalama kutokana na sura zao. Takriban watu 121 wameuawa katika msako dhidi ya maandamano tangu mapinduzi ya Oktoba 2021, makundi ya wanaunga mkono wa demokrasia. Akibainisha utulivu wa maandamano hayo, mtengenezaji wa filamu Afra Saadi mwenye umri wa miaka 35 amesema hii iliwafanya waamini kwamba walikuwa wakilengwa hasa.
الصورة النمطية السائدة اللي بتاعت إنه الزول.
Mtazamo huu ulienea unaunganisha dreadlocks na matumizi ya madawa ya kulevya na tabia isiyofaa. Kwa hiyo kuna vikwazo vingine katika maisha ya Rasta. Kwao watu inakubalika zaidi kuwa na hairstyle inayofaa kuliko kuwa na nywele zangu katika dreadlocks. Akiwa mwanamke, Saadi alisema amekabiliwa na uchunguzi mkubwa zaidi kuliko wanaume Rastafarians tangu alipokubali mila hiyo wakati wa kilele cha maandamano ya kumpinga Bashir. Saadi anaona chaguo lake la maisha kama sehemu ya vita vya juu vya wanawake wa Sudani dhidi ya ulinzi mkali wa polisi wa kijamii tangu utawala wa Bashir. Wanawake walikuwa mstari wa mbele katika maandamano makubwa ya kupinga utawala wa kidikteta wa muda mrefu, wakielezea hasira zao kwa miongo kadhaa ya ubaguzi ambao ulizuia kwa kiasi kikubwa jukumu lao katika jamii. Kwa wengine nchini Sudani, kuvaa dreadlocks, kusikiliza muziki wa rege au kuwa na maisha kama rasta ni kitendo cha ukaidi tu. Salehe Abdallah mwenye umri wa miaka 26 ambaye anatengeneza nywele zake katika dreadlocks fupi anasema ilikuwa njia yake ya kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 2021.
دي وسيلة بتاعت رفض، يعني احنا رافضين الانتهاك اللي قاعد يحصل.
Ni njia ya kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 2021. Sisi kama vijana tunakataa ukiukwaji wote wa serikali yetu. Baada ya yote, hatuchukulii kuwa serikali inayotuwakilisha sisi vijana au wote. Weka rasta hadi utawala utakapoanguka. Baada ya kuanguka, ninaweza kunyoa kichwa changu au kuendelea na maisha yangu kama rasta. Hatuoni kuwa ni dini, lakini njia ya kuonyesha upinzani.
Asia Gamba, Mwanzo TV.